Kwa kifupi, maandalizi yako vizuri. Toka tuanze wiki hii ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa baada ya mchezo wetu wa ligi. Tuna morali nzuri kuelekea katika mchezo. Kikubwa tunasubiri kusafiri ili tuweze kwenda kupambana, ili tuweze kwenda kuanza mchezo huo vizuri, ili tuweze kujirahisishia safari yetu ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Tunaenda kucheza away na tunaenda kukutana na timu bora. Timu yote iliyofika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata upinzani. Kikubwa tunasimama katika maandalizi yetu kuwa tumejiandaa vizuri. Walimu wamefanya kazi yao mpaka sasa hivi. Tumebakisha tu siku mbili za mazoezi, lakini tunaamini tutamalizia mazoezi yetu vizuri na tutaenda kupata matokeo mazuri kabla ya kurudi nyumbani na kucheza mchezo wa pili. Kikubwa kwanza walimu wetu wameweza kuwachambua wapinzani wetu. Naamini sisi wenyewe tunavyowachambua nao pia wanatuchambua. Kwa hiyo wamejaribu pia kutuelekeza kutokana na mapungufu ya wapinzani wetu. Kwa hiyo na tunaendelea kufanyia kazi bado katika mazoezi haya yalobaki ya siku mbili. Kwa hiyo tunaamini changamoto itakuwepo kuwa tunaenda kucheza na mtu anacheza nyumbani. Kwa hiyo tunajua siku zote mtu akicheza nyumbani anakuwa na nguvu zaidi. Lakini kikubwa sisi ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi yetu ndio tutaenda kutupa matokeo mazuri. Tutaenda kujituma sisi kama wachezaji ili tuweze kuwakilisha klabu yetu vizuri, tuwakilishe mashabiki wetu wazuri vizuri pamoja na nchi yetu pia kwa ujumla. Mchezo wa kimataifa kwanza ni tofauti na michezo iliyokuwepo ya ligi yetu ya ndani. Pia tofauti kama nilivyosema, kwa mchezo huu tunaenda kucheza away. Kuna changamoto zake, lakini kwa uzoefu wa timu yetu na wachezaji tuliokuwepo nao, tunaamini kabisa tutaenda kuzipita hizi zote changamoto. Hizi changamoto zote tunazokutana nazo haziwezi kuwa changamoto kubwa sana kwetu, lakini tutaenda kupambana ili tuweze kusaidia timu yetu iweze kufanya vizuri. Ni kuweza kwenda kupambana kwa sababu mpinzani tunacheza naye huko nyumbani. Kwa hiyo tunaamini atakuwa na nguvu kubwa. Kama sisi tuko nyumbani, mashabiki wetu wanatusupport. Kwa hiyo ile hali inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini hata wao watakuwa katika mazingira hayo, watakuwa na morali na kutaka kuimaliza mechi wakuwepo nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ndio changamoto kubwa tutaenda kukutana nayo. Kwanza tucheze kwa ajili ya historia. Kwa msimu uliopita labda tulifika makundi au mchezo uliopita tulishinda, kwa hiyo mchezo utaenda kwa rahisi kushinda au msimu mpya tutafika makundi. Tunachokiangalia kikubwa ni maandalizi yetu, kwa sababu historia kwa sisi hatuiamini kama tulichokifanya nyuma kitaenda kujirudia. Kwa hiyo kikubwa maandalizi yetu tunaamini tuliyopata mpaka sasa hivi kutoka kwa walimu wetu ndio ataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa sisi kinachotupeleka ni malengo ya klabu. Klabu imeweka malengo kama klabu kuwa na sisi ni waajiriwa, kuwa lazima tupambane ili tuweze kufikia malengo ya klabu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya klabu na tupo ili tuweze kutimiza malengo ya klabu. Kwa hiyo klabu yetu inataka tulipoishia msimu uliopita tuweze kupiga hatua nyingine kwenda mbele. Pia ni vizuri hata kwa sisi wachezaji, kama tuliishia labda makundi au robo finali, tukifika nusu finali au finali ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, historia sisi tunaisahau kama wachezaji. Kikubwa tunaangalia kilichokuwepo, twende kupambana ili tuweze kufanikiwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo, tuweze kufikia hatua inayofuata pia, afu tuangalie hatua nyingine pia. Utaratibu ambao klabu yetu kila siku upo, kwa hiyo naamini kuna utaratibu uliokuwepo utaendelea kuwepo. Kwa hiyo naamini kama viongozi watafuata utaratibu wao walioweka ili waweze kutusaidia kwa swala hilo wanalolisema.
It's obvious we have prepared well, and the only objective which we have is to go and win that side. I think it's the work of the whole team. Without the cooperation with the guys, I think I cannot be scoring. So it's the teamwork which is helping me to score those goals. Not really, but I get the information from the guys from Zambia because they played against Red Arrows. At least I try to call one or two guys. At least they've given me some information about them. So I think I have the insight about the game which we play in Angola.